Tafadhali tafadhali mashkula ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco wala hujakosea. Karibu kinapigwa kweli kweli. Nipo na mwamba Godlisten Muro. Ni package ya football. Tunapozungumza na Godlisten Muro hapa tunakwenda kupata hisabati ya football, mathematics wenyewe wazungu wanaita hivyo, lakini bila kusahau bwana, sayansi ya football, historia ya football, statistics za football, lakini pia tunakwenda kupata saikolojia ya football. Godlisten Muro, habari za wakati huu?
E bwana, ni njema bwana Sisco.
Uko vizuri?
Niko vizuri, hatujaonana nafikiri kabla ya Krismasi, lakini Krismasi imepita, Boxing Day, tunapambana sasa kuomba Mungu tuone kama tutauona mwaka mpya, mwaka wa AFCON huo.
Ndio. Okay. Mwaka mpya. Ndio.
Naam.
Godlisten Muro, haijaisha mpaka iishe.
Naam.
Wanamuita Okra Magic. Augustine Okra.
Naam.
Bana,
Okra Magic.
ni miongoni mwa wachezaji ambao wamebamba sana.
Naam.
Yanga takriban 90% wamekwenda kumalizana naye huyu mwamba. Mengi yanazungumzwa, lakini nikasema nataka niyapate ya kiufundi zaidi kutoka kwa Godlisten Muro.
Naam. Naam.
Najua kuna zile small small details za huyu mchezaji na wanasoka pia wanataka wazisikie hizo.
Yes, yeah.
Godlisten Muro, huyu mwamba ni mchezaji wa aina gani? Lakini pia nimesikia ukizungumza nje ya kamera, tulikuwa tunapiga story, ulisema Okra atakwenda kuigawa dabi ya pili Afrika.
Afrika. Naam.
Bana, nilishtuka nikasema sio mbaya.
Naam.
Tunapomsogezea kipaza cha Data Sports, miongoni mwa masala ambayo tunataka kuyasikia, hii dabi ya pili ni dabi gani?
Yeah, Okra Magic, Augustine Okra. Hawa tunaweza kusema kama sio wajukuu basi ni vitukuu vya muasisi wa taifa la Ghana, Kwame Nkrumah.
Okay.
Nafikiri ukitaja miongoni mwa viongozi nguli Afrika kwenye harakati za uhuru lazima utamtaja Kwame Nkrumah.
Kwame Nkrumah, yes.
Na ndio maana kwenye mataifa mbalimbali duniani, especially bara la Afrika, utamuona ana kumbukizi zake. Hapa Tanzania kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam pale UDSM, ile jengo ambalo huwa linafanyika semina mbalimbali, mikutano, laitwa Nkrumah Hall.
Yes.
Ama kwenye noti ya shilingi 500 ile iliyokuwa ya karatasi, kulikuwa kuna jengo naliona lile la Nkrumah lile.
Okay.
Sasa ndipo anapotoka Augustine Okra nyumbani kwa talents nyingi sana Afrika, akina Andre Dede Ayew, kuanzia baba yao mpaka wao, Michael Essien, Asamoah Gyan, miaka hiyo akina Tony Yeboah na kadhalika.
Okay. Yes.
Kwa hiyo tunamtaja miongoni mwa wachezaji bora kutoka taifa ambalo hata kwa Afrika tayari limeshatupa miongoni mwa wachezaji bora sana Afrika.
Ndio.
Goalkeeper Orlando Pirates Richard Ofori, Bernard Morrison ni miongoni tu mwa images, taswira ndogo ndogo zinazowakilisha soka la Ghana ndani na nje. Sasa unapomtaja Okra Magic ama Augustine Okra, sio jina geni kwenye ligi yetu, kwa sababu kwa kuitumikia Simba walau msimu mmoja tayari alisha simenti kitu kipi ambacho anacho kwenye ligi yetu, na tayari alishakuonyesha attributes, nasema zile sifa alizokuwa nazo awapo uwanjani.
Okay. Okay.
Na bahati nzuri alikuja Simba Sports wakati akiwa na ile fomu ambayo tulitarajia kumuona Okra aina ile. Unakumbuka Simba ikiwa chini ya Mgunda, miongoni mwa rekodi ambazo aliweka ni kushinda michezo minne mfululizo ya hatua ya awali kabla ya makundi ya Champions League.
Yeah.
Hapa alikuja Nyasa Big Bullets wa Malawi akachukua chuma.
Yeah.
Simba wakaenda Malawi wakampa chuma. Hatua ya pili walikutana na Clube Desportivo Primeiro de Agosto ya Angola. Alipigwa nje ndani Angola pamoja na hapa Dar es Salaam.
Yeah.
Ni nyakati ambazo Mgunda alikuwa na rekodi bora sana.
Ndio.
Na nyakati zote hizo mimi nadiriki kusema miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na package iliyokamilika. Ukimtoa Mose Phiri ambaye ndo aliscore nafikiri kati ya mabao 8 aliscore either mabao 4 mpaka 5. Lakini Okra naweza kusema ndo alikuwa MC, ndo alikuwa Cisco, ndo alikuwa master of ceremony.
Yeye ndo anajua shughuli anaiendesha vipi.
Very sure. Kwa hiyo alifanya bora, lakini rekodi ya kukumbuka kwa Okra ya hivi karibuni hasa katika ligi yetu ni yule mchezo wa dabi ya Kariakoo, mechi ya Simba dhidi ya Young Africans 1-1.
Ndio. Okay. Yanga.
Okra alifunga bao kutoka kwa pasi bora sana ya Chama akiwa ameupa ukuta wa Yanga mgongo, alitani akapiga pasi moja, no look pass. Okra akakutana na Diarra alifunga kwa tobo.
Yeah.
Lakini goli la kusawazisha la Young Africans ndio miongoni mwa magoli bora ya Aziz Ki kuwahi kutokea kwenye ligi yetu, kwa sababu ilikuwa ni free kick ambayo ilimwacha ndugu yako wa Morogoro Aishi Manula mdomo wazi.
Ndio. Aishi Manula.
Huyo ni Okra tu kwa siku za hivi karibuni.
Okay.
Lakini Okra Magic amekuwa na panda shuka, amekuwa na ups and downs kutokana na Namna ambavyo maisha yake ndani ya hivi karibuni, hasa baada ya kutoka Simba, na tunaweza kusema lile duru la pili akiwa Simba Sports, waweza kusema kuna namna ambavyo maisha ya kumwendea vizuri, japo duru la kwanza lilikuwa ni kama amelishikilia yeye.
Yeah. Okay.
Ni pale ambapo ulisikia migogoro ilikuwepo kati yake na uongozi, hasa kuhusiana na ishu yake ya nidhamu.
Na uongozi wa Simba.
Na hapa tunaongelea nidhamu sio on the pitch discipline, ile nidhamu ambayo inakuwa uwanjani, ni ile off the pitch discipline. Maana mtiririko wa tabia zake na mwenendo wake nje ya uwanja.
Yeah.
Ulisikia mengi yalizungumzwa kuhusiana na matukio mbalimbali mengine yasiyokuwa ya kimaadili ya nje ya uwanja kupelekea yeye kutokuwa na nidhamu nzuri, hasa kwenye benchi la ufundi, kuhudhuria trainings za team na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ikaonekana ni kama alikuja na zile tabia za kina Joe Barton miaka hiyo Newcastle United, Mario Balotelli kwa Italy na kadhalika.
Yeah. Okay.
Lakini huwa haiondoi uwezo na kipaji alichonacho mchezaji, kwa sababu tunasema form is temporary but class is permanent.
Okay. Ndio. Is permanent. Yes.
Performance ya player kwa muda mfupi inaweza ikawa inabadilika, lakini daraja lake likaendelea kuwa ni la kudumu.
So doctor.
Kwa nini tutasema Okrah ni daraja la kudumu? Unajua wengi walimfahamu Okrah akiwa amekuja Tanzania, akiwa ametoka Bechem United, timu ambayo pia alitumikia Hafizi Wonta Konkoni, si ndio?
Yeah. Concon, yes.
Lakini ukimfuatilia Okrah na mtiririko wake unagundua ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa ameshamaliza eneo kubwa sana la bara la Afrika. Kwa sababu unapomgusa Okrah unaweza ukayagusa mataifa kama manne kwa haraka haraka.
Yeah.
Utaigusa Ghana, utaigusa Sudani, utaigusa Misri, utaigusa Tanzania kwa haraka tu, hatujagusa mengine kama Denmark huko na kadhalika.
Yeah.
Sababu ukigusa Ghana unaongelea vilabu ambavyo ameshikisha vitumikia akiwa na Bechem United, na ndo ameitumikia mara nyingi mpaka sasa hivi amefanya vizuri akiwa na Bechem United katika return yake, si ndio?
Amecheza, yes. Ndio. Yeah.
Lakini moja kati ya vilabu vikongwe nchini Ghana ni Asante Kotoko.
Yeah.
Hii ni klabu ambayo ni miongoni mwa vile vilabu ambavyo ni bora zaidi katika taifa la Ghana, hasa wao ukiweka na mahasimu wao ama wapinzani wao wa jadi Accra Hearts of Oak Sporting Club, ambao ile dabi ya jiji la Accra ndo huwa Asante Kotoko na Accra Hearts of Oak Sporting Club. Hiyo ndio huwa dabi ya Ghana. Sasa yeye amecheza miongoni mwa timu kubwa hapo ambapo tunaongelea Asante Kotoko.
Yeah.
Lakini katika nyakati ambazo Okrah amewahi kuwa na wakati bora zaidi ni yule 2014.
Okay.
Kama unakumbuka 2014 akiwa na Asante Kotoko yenyewe ndio mwaka ambaye alikuwa MVP. Sasa wakati Cisco huwa unawaambia watazamaji wako kuhusiana na Aziz Ki MVP wa Ivory Coast 21-22, Pacome MVP wa Ivory Coast 22-23, Max Nzengeli Congo 20-21.
Yeah, kina Pacome Zouzoua. 22 23 ndio. Ivory Coast Congo huko 2020 21.
Sasa Chama akiwa ligi kuu ya Tanzania MVP miaka kadhaa, Mayele msimu uliopita, Bangala msimu wa nyuma yake.
Ndio.
Lazima tujue MVP wa 2014 nchini Ghana alikuwa Augustine Okrah.
Okay.
Na hakuwa MVP kwa bahati mbaya. Huyu mwamba alimaliza msimu akiwa amepiga chuma 16 na ndo alikuwa top scorer wa ligi ya Ghana.
Okay. Hatari bwana.
Kwa hiyo hiyo ilianza kumtambulisha kwenye taswira. Sasa mara nyingi kuna small fishes na kuna big fish.
Yeah. Yeah.
Mara nyingi samaki wakubwa wanakula samaki wadogo.
Wanakula samaki wadogo.
Sasa samaki wakubwa miongoni mwao kwa soka la Afrika ni pamoja na El Merreikh Omdurman na El Hilal Omdurman.
Ndio. Yeah.
2015 wamba kutoka Khartoum, mji mkuu wa Sudan, hawa ni El Merreikh. Hawa walikwenda pale wakataka saini yake.
Ndio.
Bahati nzuri El Merreikh walimchukua yule bwana.
Ndio.
Na moja kati ya performance zake bora, nafikiri alikuwa second top scorer, alikuwa mfungaji bora namba 2 wa ligi ya Sudan. Alikuwa amepiga chuma 16, assist 11. Kwa hiyo wakati anakuwa mfungaji bora namba 2 kwa ligi ya Sudani, sasa hapo ametoka Ghana akiwa na Asante Kotoko, akacheza misimu miwili.
Yeah.
Matajiri sasa wengine wa Sudani ambao wao wanatenganishwa na mtaa mdogo unaitwa Al Ardha katika kitongoji cha Omdurman katika jiji la Khartoum.
Oh.
Hawa ni El Hilal Omdurman. Wao wanajiitaga the Blue Lion, Simba wa blue. Wakaenda kudili na wale the Red Casket ama the Red Crescent kwa maana ya El Merreikh. Yaani kama hizi dili unaonaga Simba amenyang'anya mchezaji Yanga, Yanga amenyang'anya mchezaji Simba, El Merreikh na El Hilal wanasumbuana miaka nenda rudi.
Yanga, Simba,
Kwa yule bwana akacross ile road, akavuka ile barabara inayoitwa Al Ardha inayomtenganisha El Merreikh na El Hilal, akaenda El Hilal.
Yeah. Na Al Hilal.
Kwa hiyo mwamba akawa tayari ameshaigawanya vipande vipande dabi ya kwanza.
Dabi ya Sudani kubwa inaitwa Omdurman Dabi, El Merreikh dhidi ya Hilal.
Ndio. Okay.
Na lakini kwa performance ya Al Hilal, yeye ndo alikuwa top scorer wa timu. Hakuwa top scorer wa msimu, alikuwa wa timu. Nafikiri alipiga bao 10.
Yeah.
Nafikiri ni miongoni mwa performance ambazo zilimsababisha akasajiliwa na timu moja ya Misri inaitwa Smuha. Nafikiri unaifuatilia vizuri.
Yeah.
Ukitaja vilabu vya ligi kuu ya Egypt, Smuha ni miongoni mwa vilabu vya muda mrefu. Chana na kina El Masri, akina Ismailia, sio kina Pyramids, kina Zamalek, kina Ahali, kina wale wanaitwa Ceramica na kadhalika.
Shaka. Ahali wenyewe.
Sasa yeye alipiga chuma 10 kwa akaenda Smuha. Sasa panda shuka, players viwango vyao tunasema class is permanent, form is temporary.
Yes.
Kuna wakati fomu inapungua ubora, kuna wakati fomu ina tunaweza kusema ina deteriorate, inadhoofika. Yeye bwana akarudi sasa kujitafuta tena Ghana. Anafanya vizuri, anapambana Bechem, ndo Simba sasa wanakwenda kumuona kupitia Bechem.
Yeah.
Na wakati huo kama unakumbuka vizuri Cisco, huyu bwana alikuwa imefikia hatua mpaka ya kuitwa kwenye kikosi cha Chani, kama unakumbuka vizuri, cha wachezaji wa ndani.
Yeah. Wa ndani, okay.
Nafikiri ilikuwa ni ile 2020 21 aliitwa kwenye kikosi cha Chani cha wachezaji wa ndani. That means alikuwa amepiga performance bora sana kwenye ligi ya Ghana, sababu Chani ni performance ya wachezaji wa ndani wanaocheza ligi za ndani ambao ni wazao wa taifa husika.
Ndio. Wa ndani, yes.
Sasa wakati anakuja Simba ndo tulikuja kuona package ya tofauti, kwa sababu yeye ndo alikuja kutuletea vitu vya ziada ambavyo Simba walikuwa na vimisi kutoka kwa aliyekuwa winga wao tegemezi kutoka Msumbiji, Konde Boy Jose Luis Miquissone.
Jose Luis Miquissone.
Sasa na by the way Cisco utakuwa shahidi, miongoni mwa vitu ambavyo Okra alikuwa anavionyesha katika ubora wake ilikuwa ni pamoja na kasi yake.
Yeah.
Hiyo ni miongoni mwa sifa bora za mchezaji wa pembeni, winga. Alikuwa na vision, namna ya uono wake, anaona nini katika pitch nzima, pasi zake za mwisho.
Yeah.
Miongoni mwa pasi bora kama unakumbuka kule Angola ni pasi ambayo ilizaa bao la Simba kupitia kwa Clatous Chota Chama, one of the best.
Chochote Mwamba Lusaka.
Alifanya run fulani smart, pasi smart, Simba akascore bao. Lakini ni miongoni mwa wachezaji wanaotumia nguvu kweli kweli, yani sio mtu legelege.
Yeah.
Ukikabana naye ule ushibe, ukikabana naye ufanye mazoezi kweli kweli, very sure yuko tough, very sure.
Ukimwangalia mwili wake na shughuli yake, yes.
Lakini ni mchezaji ambaye anaweza kuscore mabao nje ya boksi, ndani ya boksi.
Yeah.
Ni aina ya players ambao anaweza akatumika katika maeneo matatu.
Yeah.
Namba moja, winga ya kulia, akitumika kama inverted winger, natumia mguu wa kushoto lakini anacheza kulia.
Yeah. Alafu anatokea upande wa kulia.
Lakini anaweza akacheza kama orthodox winger, winga ya kizamani, mguu wa kushoto kama kina Ryan Giggs huko huko.
Yeah. Upande huo huo wa kushoto.
Lakini yule ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi nyuma ya mshambuliaji. Hapo naongelea eneo la namba 10.
Ah, okay.
Sasa kwa klabu ambayo anakwenda Young Africans, utajiuliza hapa nyuma ya namba 10, amini nyuma ya mshambuliaji wa mwisho, mbona kuna wanaume takribani watatu na wote wanaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji ambao wanaunda ile AKA yao inaitwa MAP, yani Max Nzengeli, Azizi Ki Stephane ambaye ameitwa kwenye national team ya Burkina Faso kuelekea AFCON, lakini Pacome Zouzoua Piodo ambaye yeye jina lake lilikatwa kwenye selection ya mwisho baada ya ile provisional squad ya wachezaji zaidi ya 50 kuitwa Ivory Coast.
Watatu, alafu vyote vyuma. Ndio. Map. Maxi, alafu kuna pamoja na Pacome.
Pacome yeye amekatwa. Kwa hiyo wamebaki kina Max Alain Gradel, akina Jean Michel Seri, akina Franck Kessie, kina Wilfred Zaha na kadhalika.
Yeah.
Sasa pale nyuma ndo unakutana na watu wa aina hiyo.
Yeah.
Lakini nini anaweza akawaofa kwa haraka haraka? Miongoni mwa vitu ambavyo anaweza akaofa, hata kama hapa nyuma kwa watu watatu au kina Map, shughuli itakuwa ngumu kuingia pale, bado Okra kwa sababu ya uwezo wake wa kufunga mabao, na tukidhihirisha msimu huu akiwa na Bechem akirudi kwenda kujitafuta, wazungu wanasema rejuvenation, naenda kutengeneza uhai mpya. Huyu bwana amesha score bao 9 na assist 11.
9.
Amehusika kwenye mabao amini assist 2. Kwa hiyo amehusika kwenye mabao 11 katika michezo 16 so far, yani tuongea mpaka sasa.
11. 16, yes.
Kwa kama ni nyoka tunasema alikuwa anazeeka, ameenda kuvua gamba kawa kijana.
Okay.
Kwa hiyo hichi ni kipande kifupi cha kitu alichokifanya. Na ndio maana John Akwa, mmoja ya waandishi wa habari wakubwa sana wa Ghana, aliripoti akasema bwana Magic is back, kwamba bwana magician amerudi. Lakini akasema I am feeling so sorry for defenders and goalkeepers. Yani ni kama anawahurumia, anajisikia huruma sana na kuwaonea huruma magolikipa.
Magolikipa na walinzi.
Yeye anawataka samahani kabisa kwamba the magician is back wakati anarudi ligi ya Ghana. Akasema kwa sababu I believe he is going to be the top scorer in this season, kwamba naamini Hakuna anaweza kumzuia kwenye kiatu cha dhahabu, na amedhihirisha.
Okay.
Game 16 tayari amehusika kwenye mabao 11, ni mchango wa karibia asilimia 48 mpaka 50.
Ndio.
Sio mchango mdogo kwa kiwango hicho, si ndio?
Yeah. Okay, yes.
Lakini unachokiona kwa Okra Magic, nini anaweza kuja kuwaofa? Ndio hicho tunachokiongea sasa. Kama hapa nyuma ya mshambuliaji wa mwisho kuna wanaume wale watatu, na inaonekana mwalimu Miguel Angel Gamondi amekuwa ni mfuasi wa hawa bila kujalisha yeye anataka winga asilia. Maana itabidi tumtoe Okra kule winga, tumtoe kabisa winga kushoto na kulia, tumtoe hapa nyuma ya mshambuliaji, tumweke pale juu kabisa anapocheza Musonda, anapocheza Mzize, anapocheza Hafiz Konkoni. Sasa hatatumika kama mshambuliaji asilia, atatumika kwenye ile role ambayo kwenye football inaitwa false number 9, namba 9 wa uongo. Maanake wewe unakuwa kwenye ile position, haukai kwenye ile position muda wote. Alifanya hicho kitu juzi Medeama walivyokuja. Mchezaji anaitwa Jonathan Sowah. Unaona kitu alichokuwa anakifanya.
Yeah.
Yeye ndo striker wa mwisho, lakini pale kwenye box unaoona muda wote alikuwa ni Derrick Fonjo pamoja na winga wa kulia wa Medeama Daniel Lomoti, lakini yeye ulikuwa unamuona ana rotate all around striker. Kwa hiyo yeye anaweza akakupa hicho, ukamuona Okra kuna muda akipishana kwenda kulia, Pacome unamuona ndani. Akipishana kwenda kushoto, Max unamuona ndani.
Yeah.
Akija nyuma kama kiungo mshambuliaji unakuta Aziz Ki akawa juu kwenye striking. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anaweza akakuofa kwa maana ya Okra Magic ama Augustine Okra.
Yeah.
Kwa hiyo nini sasa tunachokiongea kuhusiana na kuzigawanya dabi mbili?
Yes.
Tulikuwa tunaongea namna ambavyo amezitumikia klabu mbili za Sudan kwa maana ya Al Merrikh na Omdurman na Al Hilal.
Yes. Al-Merrikh pamoja na Al Hilal Omdurman.
Maanake hiyo ni dabi ya kwanza ambayo aliigawanya kwenye vipande viwili akiitumikia.
Yeah.
Sasa kwa sababu anatua Young Africans, maana yake ni kwamba anakuja pia kuigawanya dabi ya Kariakoo.
Anazigawa pia.
Ule mtaa wa Kariakoo anakwenda kugawanya katika vipande viwili.
Ndio.
Aidha vitakuwa sawa ama vitakuwa sawa, ni performance kati ya timu moja na nyingine, tutakuja kulinganisha mwisho wa safari.
Ndio.
Lakini so far so good, nafikiri kama kweli ile performance aliyotoka Ghana nayo ni kweli amejivua gamba, amevaa gamba la ujana, nafikiri ni miongoni mwa watu ambao watakuja kumpa machaguo sahihi sana.
Itakuja kuendelea hapa.
Mwalimu tunaongelea mwalimu wetu Miguel Gamondi, kwa maana wa timu ambayo inashiriki kwenye ligi yetu, kwa sababu ya pace aliyokuwa nayo, energy yake, skills, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuscore mabao, ni mtu ambaye atakuja kukupa option nyingi.
Miguel Gamondi. Yeah.
Anaweza asiingie moja kwa moja kwenye kikosi, anaweza asicheze pale juu tunapowaza sisi kama force number 9, lakini hata huku akina Max kina Pacome, walimu wa mpira wa miguu ni miongoni mwa watu wasiotabirika.
Yeah.
Kocha wangu wa mpira wa miguu timu ya chuo UDSM, Dr. Jonas Tiboroha, zamani alikuwa katibu wa Yanga, baadaye akaenda kuwa mkurugenzi wa ufundi Azam FC. Aliniambia, Muro, miongoni mwa watu usiwaamini kwenye mpira wa miguu ni makocha wa timu za mpira wa miguu, kwa sababu muda wowote anaweza akabadilisha kila kitu.
Okay. Ndio.
Wewe ukabakia kuwa defender, wewe ukawa unakula benchi, wakati wewe ndio ulikuwa tegemezi. Ndio maisha yalivyo. Si Mourinho alituthibitishia akiwa na Chelsea, anarudi Chelsea mara ya pili. Juan Mata ametoka kuwapa Chelsea ubingwa wa UEFA, kona yake ndio ilisababisha goli la Didier Drogba.
Yeah.
Wakaenda 120, wakaenda matuta, Bayern anafia Allianz Arena. Lakini msema Mourinho anakuambia mimi Mata simwamini. Hakabi. Yaani simple tu ndo reason yake kwamba hahusiki kwenye kukaba timu ikiwa nyuma ya mpira.
Kamaliza. Yeah.
Kwa hiyo makocha hawaaminiki. Kwa hiyo usishangae pia ukamuona anakuja kuchukua namba ya mmoja wapo kati ya wanaume watatu ambao wanaimbwa usiku na mchana. Kwa hiyo huyo ndio Okra Magic ambaye kama atafanikiwa kuwa tayari ameanza kuvaa uzi wa Young Africans, atakuwa anaigawa hii dabi ya Kariakoo, na itakuwa dabi yake ya pili kuigawa.
Ndio. Dabi ya Kariakoo. Ndio. Ya pili kuigawa.
Tunaposema kuigawa ni sawa na Ronaldo de Lima ambaye alishawahi kuitumikia Associazione Calcio Milano, AC Milan na Internazionale Milano, Inter Milan.
Ndio. Inter Milan.
Maanake aliigawa jiji la Milan kwenye ile Derby della Madonnina. Ni sawa na players wengi kama Alvaro Morata. Leo hii sasa hivi unaongelea ameshaigawa dabi ya Madrid, inaitwa Madrileño Derby. Kwa maana ameshaitumikia Real Madrid kama timu iliyomkuza, kwa sasa anaitumikia Atletico de Madrid. Kwa hiyo ni maisha kama ya aina hiyo. Kwa hiyo tunasubiri tuone atafanya kwa ubora kiasi gani, lakini kama atafanikiwa kuvaa uzi wa Young Africans, nafikiri wamejiridhisha hivi sasa. Nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo Young Africans wamekuwa bora ni pamoja na scouting yao.
Yeah.
Sijui nani yuko nyuma ya pazia katika hili, anasafiri hatumuoni, yuko behind the scene, lakini unapompata Pacome, una Azizi, una Kwasi ya Watuhula, una Pacome Zouzoua, Una kina hawa kina Lomalisa waliondoka, kina Bangala, kina Juma Shaban.
Una Kwasi yao Tohora. Mtambala. Yes.
Lakini nafikiri nyuma yake mimi nafikiri namba moja atakuwa Hersi mwenyewe engineer, kwa sababu huyo ndo ameonekana kila sehemu, atasafiri hata kijiji ambacho kina umeme hata piga picha, bwana niko kijiji hapa wanatumia koroboi, lakini namtafuta mtu hapa.
Yeah, ni kweli. Ni mtu wa mpira kweli kweli yule mwamba.
Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa vitu bora sana. Kwa hiyo kwa Okra Magic nafikiri hata mimi nilikuwa natamani kumuona, kwa sababu unapompata Okra mzee ni unaipata spidi ya Miquissone, unapata zile skills za yule Miquissone aliyepita, unapata spidi
Ya Bernard Morrison.
ya Tuisila Kisinda, unapata skills za Bernard Morrison, unapata clinical finishing, uwezo wa kufunga mabao kwa usahihi kama Mzee Piri, lakini wakati mwingine unapata ile energy kama ya Mayele.
Yes. Okay.
Sasa unapata mchezaji wa eneo kama utampata kweli katika kiwango chake, nafikiri tunaweza kusema ni miongoni mwa karata dume.
Ndio.
Yes, Cisco.
Nikushukuru sana Godlisten Muro.
Asante Cisco.
Hakika kimepigwa kweli kweli na kimepigika. Godlisten Muro huyo ni mwamba kweli kweli kwenye mpira wa miguu, hasa unapozungumzia soka bwana, popote pale kinagongwa kweli kweli. Ninaposema Godlisten Muro ni full package, na maanisha hivyo umepata kuenjoy kweli kweli. Tumekwenda mpaka Inter Milano huko, tukarudi hapa, tukapelekwa pia Sudan, tukarudi tukapelekwa Misri. Shughuli nzito kweli kweli mpaka tumechoka hoi. Lakini wakati wote tunazungumza, nikupe taarifa njema bwana, unatupa nguvu ya kuzungumza ni Mabati Bora TZ. Ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae yanapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukiwasiliana nasi bwana, tukakuletea bati, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi, nunua bati nyingi bwana, kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Unasubiri nini? Waranti yetu pia ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Kazi ni kwako, fanya hivyo bwana. Ezeka paa lako ilionekane la kijanja, ili jirani yako naye avutiwe na ubora wa paa yako. Mimi naitwa Nicholas John. Tumemalizana na Godlisten Muro, nyuma ya kamera yuko mwanadada kweli kweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Asante kwake mpige picha. Kweli.